Ayezo, ikiwa ni siku nyingine ya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2017, siku ya Jumatatu, siku ambayo nchi ya Tanzania ilikuwa kimya kabisa ikisikiza vuguvugu au hukumu ya mwanafilamu mashuhuri kabisa nchini Tanzania Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Bwana Lulu inasemekana au jinsi ilivyo kwa mpaka sasa hivi ni kwamba amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kutokana na kesi ya mauaji ya kutokukusudia au kukusudia. Sifahamu vizuri, lakini ndio hivyo, amehukumiwa miaka 2. Na je, Watanzania wanazungumziaje swala hili? Nimepata kutembea huku na kule na utakwenda kuwasikiza wote moja kwa moja live kabisa kupitia channel yetu ya Top Motion. Usisahau kusubscribe, twende moja kwa moja ukaone live.
Naitwa Pendo Joseph Mabula. Kwa taarifa niliyoipata leo asubuhi kuhusu habari za Lulu Elizabeth Michael ambaye amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela. Lakini kutokana na hilo sijaona sababu yoyote ya yeye kumfanya wamhukumu kwa kuzingatia sheria, kwa sababu kesi ya mauaji ni kesi kubwa ambayo haikuwa na sababu ya yeye kumfanya awekwe miaka 2, ambayo inaweza ikamfanya mtu akaingia akafungwa ni zaidi ya miaka 2 kwa sababu ni mauaji. Lakini imeshangaza watu wengi kufanya amefungwa miaka 2, inaonyesha kwamba ni wamemuonea hiyo miaka ya kumfunga. Yaani ukiangalia katika katiba na sheria za nchi yetu, hivyo vitu yani hiyo sheria walioamua haimfai. Kwa it means kwamba sheria yetu haiko vizuri. Lazima kuna kitu kimefanyika, kuna watu wametembelea hivyo wamemfanya afungwe miaka 2, lakini haikuwa important kwa yeye kufungwa kwa sababu inaonyesha wazi kabisa hiyo kesi amezingiziwa na hahusiani kabisa na hivyo vitu. Sinamu bwana, enough. Inatosha bwana, sinamu. Hisia za nini sasa?
Ushabiki wa wewe na Lulu.
Okay. Pia kwa upande wangu nikiangalia kwamba Elizabeth Michael ni role model wangu kwanza. Kwa hiyo imeniuma. Sijapenda alichokifanya.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Albert Julius Mbwambo. Kutokana na kesi ya Lulu ambayo hukumu yake imetolewa leo, kwangu mimi kiukweli ni kitu ambacho kimenisikitisha sana, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho sikukitarajia, kwa sababu Lulu ametenda kosa kipindi ambacho tayari ni mdogo na tayari alikuwa hajafikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo ni kitu ambacho niliona kwamba mahakama haikufanya haki sana, kwa sababu pia alitenda bila kukusudia, na kutokana na maelezo yake inaonyesha kwamba kulikuwa na migogoro tofauti tofauti kati yao, na wakati ule ambapo marehemu Kanumba anafariki pia kulikuwa na matatizo ambayo walikuwa nayo kipindi hicho ambapo wanaishi wote. Sasa kwangu mimi sidhani kwamba mahakama itakuwa imefanya sawa kutokana na jambo ambalo limetokea, na binafsi sio mimi tu, lakini watu wengi imewasikitisha sana kwa sababu ya umri wa Lulu kipindi anatenda hilo kosa, lakini pia kutokana na Lulu mwenyewe jinsi alivyo kwenye hii career ya Bongo Movie. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba inabidi mahakama pia ijaribu kuangalia kwa mara ya pili kwamba Lulu wakati anatenda hilo kosa alikuwa na umri gani, lakini pia mazingira ambayo analieleza kwamba tukio liliweza kutokea, kwamba na nilisikia kwenye vyombo vya habari wakisema kwamba marehemu Kanumba alikuwa kipindi hajafariki bado alikuwa amelewa na alikuwa anampiga, kwa hiyo alikuwa anajaribu kujitetea, lakini pia mazingira kwamba alikuwa amelimsukuma, kwamba ilikuwa kama ni kama mapambano fulani yalikuwa yanaendelea, kwa hiyo kwa bahati mbaya akadondoka. Kwa hiyo sidhani kwamba ni sahihi kumpa kile kifungo cha miaka 2, sidhani kwamba ni sahihi. Mimi nilichokuwa naomba kwa serikali yetu, lakini pia mahakama, kwamba kama wangeweza wajaribu kupunguza adhabu, lakini pia kwa kumpa kifungo cha nje ambacho pia kitamwezesha yeye kuendelea na mambo yake na kufanya mambo tofauti tofauti ambayo anaweza akayafanya nje ya kifungo hicho. Lakini pia tunaangalia na tasnia yetu ya Bongo Movie ambayo ipo inamhitaji sana Lulu pia, kwa sababu pia ni moja ya icon ya Tanzania na ameshatuwakilisha mara nyingi. Sasa kwanza kitu cha kwanza tukubali kwamba tayari aliua pasipo kukusudia. Ina maana kwamba sio kusudi lake na sio maamuzi yake yeye kuua. Kwa hiyo moja kwa moja ni kitu ambacho inabidi pia tukitafakari mara mbili, na kama kuna uwezekano hii adhabu tuipunguze kidogo, na kama inawezekana apate kifungo cha nje kwa sababu aliua bila kukusudia. Asante sana.
Kwa jina naitwa Mary Salim. Taarifa ya Ya hukumu ya Lulu nimeisikia. Kiukweli mimi ni mshabiki wa Lulu, nampenda sana. Mimi kama mimi nimeumia sababu sikuwa nategemea kama angepata kifungo kama hicho. Kwa hiyo mimi nimeumia sana na nimeona kama hajatendewa haki kwa upande mwingine. Upande tukisema kwa upande, mimi nasema hajatendewa haki sababu hukumu ukifuatilia maelezo yake ya sasa na ya zamani naona kama yana utofauti kiasi. Kwa hiyo haki haijatendeka kama haki kwa upande wangu mimi, sababu mimi nampenda sana Lulu. Nimejisikia vibaya kumkosa ndani ya miaka yote miwili, lakini ndio hivyo.
Naitwa Judy Moshi. Oh, kuhusu hukumu ya Lulu, serikali haijafanya fair kwa sababu hiyo incident ilitokea bado akiwa na miaka michache, yeye alikuwa under 18. Kwa hiyo by any means kama marehemu angefufuka, ina maana mahakama ingemhukumu naye kwa kutembea na mtoto mdogo. Sasa alikuwa below, alikuwa under 18. Ina maana basi wangemsamehe kwa sababu kitu kilitokea akiwa bado mdogo, asingetakiwa kuhukumiwa.
E bana, hayo ni mawazo au maoni ya baadhi ya Watanzania ambao nimebahatika kukutana nao. Lakini wewe ambaye hujakutana na mimi unasemaje? Unazungumziaje swala hili? So case hujachelewa bado, unaweza ka drop comment yako hapa kwenye channel yetu ya Top Motion. Usisahau kusubscribe. Ulikuwa na mimi Holly Holly kisha Talented Holly Talented. Tunamaliza hivyo. Top Motion, usisahau kusubscribe.
Ya, unatazama Top Motion. Please usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa video nyingi zaidi. Subscribe hapo chini.